Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Utakuwa tunda mzuri tena tena maridadi kuliko haya.
Haya, Tony. Yaani Tony, nini inaendelea hapa?
Anazungumzia tunda hili.
Eh? Unazungumzia tunda. Tony, mimi nilisema leo tutaongea juu ya kilimo hifadhi, conservation agriculture. Si ati mazungumzo na matunda na mimea.
Mimi nilisikia conversation agriculture, ile ya kuzungumza.
Wacha tushughulikie kilimo hifadhi, conservation agriculture, sawa?
Sasa nimeelewa. Nimeelewa hayo sasa. Haya basi, wacha tuone ni yapi ambayo tuko nayo leo katika Shamba Shape Up.
Twende.
Twende. Tazungumza nawe baadaye. Sawa sawa.
Tony, twende.
Takupigia simu.
Tony, twende.
Pigia simu. Okay, haya. Kinachokujia katika kipindi cha leo,
Tutajijuza jinsi ya kuhifadhi maji
jinsi ya kudumisha afya udongo, na pia tutakarabati ghala la mahindi.
na tutajua ni vipi bima ya kilimo inavyobadili maisha ya wakulima.
Mbooni katika kaunti ya Makueni ndiyo shamba tunalofika leo, ambalo linalimwa na mkulima mwenye ujuzi Justus Kimeu.
Akifanya kilimo hifadhi tangu mwaka 2012, Justus ni mwenyekiti wa kikundi cha kijamii Makueni Conservation Farmer ambacho kinaleta pamoja makundi 22 ya wakulima yenye takriban wanachama 360.
Justus anajua mazao yake vyema na anakuza mahindi, parachichi, ndizi na limau kwa wingi, ambayo ndiyo chanzo chake kikuu cha kipato.
Ni shamba linalosimamiwa vizuri, lakini kama unavyojua, huwa kuna nafasi ya kujifunza katika kipindi hiki.
Bwana Kim, tumefurahi sana kufika hapa.
Yes. Yes.
Unajua tumesikia sifa zako.
Karibuni sana, karibuni sana.
Kuna fununu kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama cha wakulima.
Oh yes.
Pengine utueleze kiasi tu kwa ufupi.
Kwa ukweli mimi ni mwenyekiti wa Makueni Conservation Farmers CBO, ambapo tumeleta pamoja vikundi 22 zinafanya mambo ya ukulima, ambapo wako na members karibu 360. Yeah, tunawafunza mambo ya ukulima.
Na sasa wewe kama mtaalam pia unawasiliana na wataalamu wengine?
Sana sana sana. Kama wasemavyo, masomo huanza unapoacha shule.
Aha, basi una bahati mwanake Shamba Shape Up amefika leo katika shamba lako.
Karibuni sana, ni kweli.
Kwa hivyo bila wakati wowote wa kupoteza, tunakuomba radhi tuende tukite hema yetu ndio tuanze kazi.
Karibuni sana.
Tutaonana baadaye.
Haya basi.
Asante.
Haya.
Karibuni.
Kila mara wanaifanya kionekane kama kazi rahisi sana. Mtaalamu wetu wa kwanza siku ya leo ni Paul Saidia. Paul ni mtaalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Morogoro, Tanzania. Na yuko hapa kumwonyesha Kim njia bora ya kuhifadhi maji kwa kutumia mfumo unaojulikana kama matuta ya kufunga au tide ridges.
Paulo.
Naam.
Yaani kazi umeshaanza.
Ndiyo, nimeshaanza kazi.
Mimi naona umechora chora huko, naona kamba, miti, yani nini inaendelea hapa?
Hili ni shamba ambayo nimekuwa nikilima hapa. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi ni kilimo cha matuta ya kufunga.
Matuta ya kufunga.
Ndiyo. Kwa shamba tunatengeneza matuta kama yale matuta tunayolima viazi. Yale matuta, ukishatengeneza matuta, katikati unatengeneza matuta madogo.
Matuta madogo.
Lengo la kutengeneza matuta hayo ni kuhakikisha maji ya mvua hayapotei shambani, tunayavuna pale shambani, tunatunza unyevu hapo, mazao yetu yanakuwa.
Naam.
Kwa kipindi ambacho mvua ni za shida.
Sawa.
Hayo matuta yatakuwa na kina chake ni sentimeta kama 20. Unaona hivi vimo vyangu?
Naam.
Hiki ni kipimo cha sentimeta 20. Nataka tuta langu juu liwe ni sentimeta 20.
20.
Angalia mwenyewe hapa.
20 haswa.
Iko sawa.
Tunapima huku, tunapima na kule mwisho wa kamba.
Kule pia. Sawa sawa.
Kwa hiyo nakuja napima na hapa. Unapaona vizuri hapa.
Nimepaona. Aha.
Kwa hiyo nikipima mwanzo na mwisho, tuta langu litakuwa
Kweli.
Liko sawa.
liko sawa sawa.
Sasa ni wakati wa kazi ngumu. Lakini jamani, siyo hoja. Kazi ngumu itakuwa kwake Paul. Kwanza, Paul anachimba mtaro wa takriban sentimita 5 kwenda chini na kisha anarundika udongo kuwa tuta. Tuta litashika kamba ambayo imewekwa urefu wa sentimita 20. Kama hivyo tena kwenye upande mwingine. Lo! Nakuambia hii ni kazi ngumu.
Tuta la kwanza tayari.
Naam.
Tunakwenda tuta la pili.
Haya basi twende.
Nahamisha kamba hii, naweka pale nilipoweka kipimo changu, na hii kamba naweka hapo kwenye kipimo cha pili.
Naam. Sawa, sasa nikusaidie hii.
Naomba usaidie.
Msaidie kuhamisha hii.
Haya, sawa sawa.
Kwa msaada kidogo, Paul anaweza kuanza kuchimba sehemu ya pili ya tuta lake. Na tuta la kufunga limekamilika. Sasa tunaweza kuona jinsi litakavyoshikilia maji ukilinganisha na ardhi ya kawaida.
Yaani maji inaweza kukaa hapa muda gani?
Masaa 10 hadi masaa 20.
Masaa 20. Nasema sasa mvua imenyesha sasa ile kamilifu ile.
Inakaa hata masiku kadhaa.
Oh.
Lakini na swali, sasa tuna haya matuta yetu. Mvua imenyesha, yani mpaka matuta yamejaa, mpaka yanafurika. Kuna ubaya ama ni kawaida?
Mvua ikiwa imenyesha sana, unaona haya ni madogo kidogo.
Naam. Sentimita 15.
Kwa hiyo ikijaa hapa yatatoka, yatakuja kwa huko.
Naam.
Yakijaa maji yatatirika, yatakuja huko.
Aha.
Yakijaa yatakwenda mpaka atafika mwisho wa shamba, alafu kule chini
Yatapata mkondo wake.
yataondoka.
Lakini pale naona maji ishakauka. Kwa hivyo wale ambao wanafanya kilimo ya kawaida, kuna maji mengi ambayo yanapotea wakati mvua inanyesha.
Kabisa kabisa, na naomba tu nikuonyeshe.
Mengi sana.
Naomba nikuonyeshe, nipatie hiyo jembe hiyo ya
Oh, nikupatie jembe?
Tukupe jembe.
pande ile dogo.
Kale ile dogo ile.
Ile dogo ile.
Oh.
Basi wacha sasa nikuonyeshe vile hii inamaanisha.
Naam.
Ukiangalia pahali tumetengeneza matuta yetu, bado maji yapo, unayaona?
Naona.
Unayaona, bado tope liko mingi mingi mingi. Lakini pahali hatujatengeneza matuta hakuna kitu hapa.
Imekauka ni kama.
Unapaona. Unaweza pia angalia hii maji yetu imeenda kiwango gani kwenda chini.
Hebu tuoneshe.
Angalia tu, angalia wewe mwenyewe. Bado
Hiyo ni kama sentimita ngapi?
kama sentimita 20 hata zaidi.
Nafika mpaka 20 na zaidi.
Mpaka 20 Paulo?
Hata zaidi. Hata zaidi.
Na hapo inakuwa haijanyesha muda mrefu, ni mvua tu za kawaida hizo.
Hiki.
Lakini pahali hakuna tuta, unakuja hapa.
Ai, hata haikufika mahali.
Hata haijaenda sentimita 1. Angalia. Angalia.
Na kumekauka. Maji
Kumesha kauka.
Kumekauka kabisa.
imepotea potea huku kando.
Kabisa kabisa, maji yameenda.
Mazao na mbegu vinaweza kupandwa katikati ya matuta na ndani ya mtaro. Ni wazi kabisa kuona kwamba kwa kutumia matuta ya kufunga utaweza kupata kutumia maji ya mvua kwa ubora zaidi na kutumia maji kidogo kwa ujumla. Bora zaidi kwa kilimo hifadhi.
Sasa kutoka kwenye kuhifadhi maji ni kuhakikisha udongo wako uko na afya. Muteti Ngesu ni afisa wa nyanjani kutoka serikali ya kaunti ya Makueni. Ngesu anamjua Kim na shamba lake vizuri, na yuko hapa kutuambia kwa nini shamba la Kim liko katika hali nzuri hivi. Kwa mtazamo wangu naona shamba lako ni maridadi na umefanya kazi nzuri sana.
Kweli kweli.
Sasa nikuulize jambo moja tu.
Naangalia mle juu, kule juu pale naona ni mlima.
Ni kweli, ni kweli.
Na hii shamba lako lilikuwa linafanana na ule mlima ama lilikuwa namna gani?
Ungekuja hapa ungeshangaa pia, sababu ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa imechukuliwa sana, maji ilikuwa imeipitisha, imebeba hii mchanga, imepeleka huko na chini. Na ilikuwa yaonekana ni kama haiwezi tumika. Ilikuwa inaonekana kama haiwezi tumika, lakini baadaye nikaitransform, nikaipindua ikakuja kuwa vile inakaa saa hii.
Ulifanya nini basi?
Ilinibidi niende nitafute ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo. Tukakuja tukaangalia ile ardhi vile inakaa, wakanishauri vile nitafanya, pahali nitaanzia na vile nitaendelea.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mlimshauri afanye nini?
Wakati mkulima alikuja kwetu kama Wizara ya Kilimo, kitu cha kwanza tulimshauri ni kumpimia mitaro ya kuvuna yale maji. Juu hapo ukiangalia vile mteremko ulikuwa, maji yalikuwa yakienda kwa fujo. Na ile kwenda kwa maji pia ilikuwa yakienda na rutuba. So ikawa mahali pameharibika sana. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kumpimia mitaro. Ambapo tulipopima mitaro akaingiza kazi, wakachimba na sisi tukarudi baadaye sasa. Na shamba likaanza kupona.
Mtaro kama huu una umuhimu gani?
Mtaro kama huu unapunguza zile spidi za maji. Maji yakija yapite, yabebi mchanga, yanasimama. Wajua pale sana sana tunataka maji yakisimama yaingie chini kuliko kuteremka. So akiingia chini inakuwa ni faida kwa mmea. Pia mchanga unakuwa unaanza kunyooka pia. Yeah.
Na nikiangalia hapa naona pako sambamba, pako laini kabisa. Mbona ukaweka zao pale? Ni zao gani hili?
Hili ni zao la dengu. Kama kawaida, hii kilimo hifadhi ile nafanya, ile walinishauri kufanya, huwa na milengo mitatu.
Nguzo tatu.
Huwa na nguzo tatu. Tunaanza na unatengeneza ile pahali tu utalima. Utengenezi huku kwingine, unatengeneza, usisumbue ardhi.
Usisumbue ardhi.
Unasumbua kidogo tu pahali utakuwa unapanda. Alafu ya pili ni ile kurudia chakula. Ukitoa, tuseme umetoa maharage, unapanda mahindi.
Unabadilisha badilisha.
Kwa kimombo tunaita crop rotation.
Kubadilisha.
Alafu sasa ile mlengo ingine, ile makwekwe, ile mabaki ya chakula ile umefuna, yote ubebi, uitoi, unaiacha pale pale.
Maana yake inafanya nini?
Hii huwa inasaidia sana kwa kushika ile maji imeingia isiende na jua.
Ukiangalia kama tuseme hii tumesema ndengu ama pojo, tunasema kwa kimombo ina fix nitrogen. So ukishapanda ndengu kwa mchanga kama ule, ile majani yake pia yakimwagika pale yana improve ile rutuba, sio? Alafu pengine msimu mwingine anaweza panda mmea kama mahindi ama mtama.
Sasa wakati mkulima alipofanya hivyo, wewe mwenyewe kama mtaalam uliona ya kwamba udongo wake umepona?
Udongo wako uko sawa sawa, na vile ameweka hizi masalia ya mahindi, unakuta pia ile tunaita organic matter, mchanga unaanza kuwa na ile afya, sio?
Haya basi, sasa ungetaka kushauri wakulima ambao wanakuona leo, wewe kama mkulima ambaye ameweza kubadilisha shamba lako likawa namna hii, ungetaka kuambia namna gani?
Ningewaomba kabisa kabisa washauriane na wataalamu wa kiserikali. Washauriane na wao, wawaite, wawaangalilie, wawapatie mawaidha vile wataanza na vile wataendelea.
Na pia wataalamu wa Shamba Shape Up.
Na pia wataalamu wa Shamba Shape Up, obvious, yes.
Asante sana kwa Bwana Muteti Ngesu. Kuna ushauri zaidi baada ya mapumziko, hali kadhalika na jinsi ya kuchagua sehemu nzuri ya kuhifadhi mahindi.
Na jinsi kuwekea bima mazao yako dhidi ya upotevu au hasara sio ghali kama unavyodhania.
Haya yote ni baada ya mapumziko kwenye Shamba Shape Up.
Karibu tena.
Kwa Shamba Shape Up. Leo tuko katika kaunti ya Makueni. Tumemtembelea mkulima mwenye uzoefu Justus Kimeu.
Na kinachofuata tunagundua jinsi kuwekea bima shamba lako dhidi ya uharibifu wa mazao si ghali unavyodhania.
Kwanza kabisa ni mtaalamu wetu anayefuata. Uchaguaji wa njia sahihi ya kuhifadhi mavuno yako ya mahindi ni muhimu sana. Na hata ingawa Kima na uzoefu, bado anahitaji msaada wetu. Shadrack Kasonzo ni afisa wa nyanjani kutoka CGA, chama au shirika la wakuza nafaka.
Na yuko makini kuona namna gani na ni wapi Kim anahifadhi mahindi yake.
Hii ndio ghala yangu.
Hapa ndio unahifadhi.
Iko huku ndani, tunahifadhi huku ndani.
Hebu basi tuingie hapa ndani tujionee. Sawa. Nafasi na gharama ya ujenzi mara nyingi hufanya vigumu kuwa na ghala la mahindi kivyake shambani kwako. Lakini ghala la Kim linaonekana kama linahitaji ushauri wa kitaalamu.
Kwanza Bwana Kim, nashukuru kuna mambo ambayo umezingatia vizuri kwa store yako, lakini kuna mahali nataka urekebishe kidogo. Kwanza ni venye store yenyewe iko dogo sana. Kwa hivyo umeunganisha vitu, umeziweka kwa pamoja sana.
Kwa pamoja sana.
Pili ni kwamba store yenyewe inahitaji usafi kidogo. Alafu venye unapanga magunia pia ni vizuri uyapange ni kama haikai pamoja, ina interlock. Kwa Kiingereza tunaita interlocking.
Zingine zinalala hivi, zingine zinalala hivi.
Zinalala hivi, zinalala hivyo.
Sawa.
Ndio ikue firm, ikue iko sawa, hata imejishikilia, hata ukiinguza haiwezi toka.
Imejishikilia yenyewe.
Kisha wakati unaweka hiyo pallet yako, hakikisha kwamba haijaguza ukuta.
Na ni muda sasa wa timu ya Shamba Shape Up kuanza kazi na kugeuza chumba hiki cha Kim kuwa ghala nzuri la mahindi. Takataka zote zinatolewa. Hii itatoa nafasi zaidi ya kufanya kazi. Na usafishaji mzuri unafuata. Hii inapunguza uwezekano wa uchafuzi, viroboto na wadudu kuimiliki ghala. Chanja zinawekwa chini kuinua magunia ya mahindi kutoka kwenye sakafu. Na kisha magunia ya mahindi yanawekwa mbali na ukuta kuacha nafasi ya kutosha kuyazunguka magunia kuruhusu mzunguko wa hewa safi. Sasa lina muonekano mzuri. Je, Kim atafurahia ushauri wetu?
Bwana Kim, unaona mabadiliko?
Ai, naona mabadiliko kweli kweli.
Si ni mazuri?
Imekaa vizuri.
Bwana mtaalamu, waona nini?
Ai, hata imepangwa.
Ni nini ambacho kimebadilika?
Kwanza kabisa tunaona hii ambayo ilikuwa imeegea ukuta imerudishwa nyuma kidogo kwa kuwa na space. Na pia tunaona kwamba magunia venye ilikuwa imepangwa si vile. Unaona sasa imefanywa ile tunaita interlocking.
Kuna mpangilio sasa.
Kuna mpangilio mwema sasa.
Lakini baadaye tutaondoa.
No, sijali, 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 sijali.
Tutaondoa hizo. Haya, sawa sawa. Ni vile ghala ni ndogo.
Sijali. Ni dogo lakini naenda kujenga huko.
Haya basi. Sawa sawa. Mzuri.
Thank you.
Uboreshaji mzuri kwa ghala la mahindi la Kim, na itakuwa vema kwani ataweza kupitisha elimu hii kwa wakulima wenzake katika kikundi cha kijamii CBO.
Vile hiyo store ilikuwa na vile ilivyo sasa, ilikuwa si mzuri, ilikuwa nimepanga tu hivi hivi vibaya vibaya, lakini mmekuja mmenisaidia, nimeona saa hii inakaa vizuri sana.
Kwa miaka mingi, bima ya kilimo imekuwa ikichukuliwa kama ya wakulima wakubwa pekee. Hata hivyo, muda umebadilika na siku hizi bima dhidi ya mazao, ng'ombe na hata afya yetu binafsi imekuwa inapatikana kwa kila mtu. Joseph Shege ni meneja wa Eka Africa na anabadilisha namna tunavyofikiria kuhusu bima ya kilimo.
Bima ya ukulima, wakati mwingine watu wanaona kama ni gari, wanaona kama ni expensive, lakini si kweli hata kidogo, kwa sababu ukiangalia kama ukulima wa mahindi kwa mfano, wakulima on average wanatumia elfu kama 20 hivi, na premium rate ya asilimia kutoka 4 mpaka 8, tukifanya na 20,000 alafu tuweze kumultiply na asilimia 4, hiyo itakuwa ni kama shilingi 800. Hiyo ni pesa kidogo sana. Unatumia 800 alafu unapata security ya 20,000. Kwa hivyo si gari hata kidogo.
Nimeongea na Kim na nilikuwa nataka kujua kama anafahamu chochote kuhusu bima ya kilimo.
Wewe kama Kim unaweza sema kwamba ni mmea gani iko karibu na roho yako sana? Yaani ni mmea gani ambayo hata ikienda vibaya unasikia ni kama umemalizika sana?
Ni huu mmea wa machungwa.
Mtu wote akuja pengine akate machungwa yako, ama pengine msimu wa mvua ukuwe ni mwingi ambao unaharibu machungwa, ama jambo lolote baya liweze kuharibu machungwa yako, utahisi vipi?
Ai, sasa si utakuwa umenimaliza kabisa. Ni kama utakuwa umenikata miguu kabisa.
Waafrika kwa Kiingereza wanasema finished totally.
I'll be totally finished.
Kwa wakulima kama Justus ambao wanaogopa ya kwamba mmea wao wa machungwa ukiweza kuharibiwa na haya majanga ya kama kiangazi, ama kumekuwa na mvua mingi, ama kumekuwa na wadudu wamekuja wameharibu mimea yake, ningetaka kuambia kwamba hafai kuogopa kwa sababu hivi karibuni kuna bima ambayo tunatengeneza ya wakulima wa machungwa na wakulima ambao wanaweza kukuza mimea ingine ya matunda. Kwa hivyo hafai kuogopa hata kidogo, manake ya hilo suluhisho linakuja hivi karibuni.
Hebu tuangalie mfano wa nini kitamgharimu Kim kulinda uzalishaji wa machenza au limau dhidi ya upotevu. Inamgharimu Kim shilingi 50,000 kwa mwaka kuzalisha haya malimau. Baada ya kazi yote, Kim anatarajia kupata shilingi 200,000 kwa mwaka. Kutokana na maelezo ya Kim, anaweza kutarajia kulipa 7% ili kuhakikisha gharama zake za uzalishaji wa limau. Hii itamaanisha kwamba anapaswa kulipa 7% ya 50,000. Hii ni sawa na shilingi 3,000 kwa mwaka au shilingi 300 kwa mwezi. Ikitokea limau za Kim iharibike, kampuni ya bima itamlipa pesa ya kutosha kupanda limau katika msimu ujao.
Umeshawahi kufikiria unaweza kufanya nini jambo kama hilo likitokea? Hatuombi itokee, lakini tuasema kitu kama hiyo ikifanyika unaweza kufanya nini?
Nimekuwa tu nikifikiria wakati mwingine pia vile naweza kuwa nachukulia bima hii shamba yangu.
Hii mambo ya bima umewahi kuwagusia ama umewahi kufikiria kama kikundi?
Wanakikundi wengi sana, sisi zote tunafanya ukulima. Pia tumekuwa tukiongelelea hii maneno ya bima ya kuchukulia bima mashamba yetu. Na tumefikia pahali hatujaanza bado, hatujaingiana na hawa watu wa hizo bima. Tunatafuta ni gani mzuri tunaweza kuenda na hiyo mlengo yake.
Kwa hivyo inamaanisha iwapo mnaweza kupata mwongozo mzuri kuhusu mambo ya bima mtachukua na mikono miwili.
Mwongozo kabisa Tutachukua kwa mikono miwili, sababu kwa kilimo tumeenda pahali na hatutaki kurudi nyuma.
Nakubaliana na Justus, ni vizuri kukuwa na wakulima ama watu ambao wako karibu na mkulima kuweza kuelezea jinsi vile bima inafanya, na kampuni nyingi za bima zimeanza kukuja na hiyo model ya kuengage wale opinion shapers on the ground kama wakulima wenzao, ndio waweze kuenda kuelezea wakulima umuhimu wa kuwa na hii bima ya ukulima.
Kujua zaidi kuhusu bima ya kilimo, unaweza tuma ujumbe mfupi kwa iShamba ukitumia nambari 21606.
Leo tulifika hapa shambani tukijua Kim alikuwa mkulima mzoefu sana, lakini leo amejifunza kuhusu bima ya mazao
na jinsi matuta ya kufunga yanavyoweza kuhifadhi maji kukiwa na mvua kidogo.
Na tumemwonyesha njia bora ya kuhifadhi mahindi yake.
Shamba Shape Up ya kufana sana.
Imekuwa nzuri. Hata kama jua ilikuwa inawaka, lakini hiyo ni sawa.
Bwana Kim.
Yes.
Umefurahia sisi kuwa hapa?
Sana sana, nimefurahia sana.
Aha. Kwa hivyo wewe unaona kwamba wataalamu wetu pia wamekuongezea utaalamu kidogo.
Na wamenisaidia sana na wameniongezea utaalamu kiasi vizuri sana.
Basi Bwana Kim, shukrani sana, tumefurahi kuwa hapa.
Karibuni.
Na tunawashukuru wote kwa kuungana nasi na kututazama, na tunatarajia kwamba kipindi chetu kimewasaidia sana, na tukutane wakati mwingine katika
Shamba Shape Up.